Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaanza kuziangalia zile siku 6 zilizosemwa na Qur'ani ya kwamba uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku 6. Na tulieleza ya kwamba siku 6 hizi zinazosemwa na Qur'ani sio hizi za saa 24 tulizokuwa nazo ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Qur'ani haikushughulika kutaja umri wa ulimwengu huu, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya upeo wa akili ya mwanadamu. Siku 6 hizi zimekuja kufafanuliwa katika sura ya 41, surati Fussilat, kuanzia aya 9 mpaka aya ya 12. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wataj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin. Sema uwaambie hao ya kwamba vipi wao wanamkanusha yule ambaye aliyeiumba ardhi katika muda wa siku 2. Qur'ani inaeleza ya kwamba katika zile siku 6 za uumbwaji wa mbingu na ardhi, ardhi iliumbwa katika muda wa siku 2. Vipi huyo sasa munamfanyia washirika aliyeiumba ardhi katika muda wa siku 2? Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa walimwengu wote. Wametoka wapi washirika hao? Ardhi iliumbwa katika muda wa siku 2, na tumeeleza kwamba masiku haya ni vipindi vilivyokuwa virefu. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa alqa fil ardi rawasiya qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmaini wataj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin waja'ala fiha rawasiya min fawqiha. Baada ya kuiumba ile ardhi katika muda wa siku 2, Qur'ani inasema ya kwamba akaiweka milima juu yake ile ardhi. Hapa Qur'ani inazungumzia habari ya geology, umuhimu wa milima na kazi ya milima, kuwepo kwake juu ya mgongo wa ardhi. Ukiwauliza wanasayansi, wanajiolojia, nini kazi ya milima na umuhimu wa milima kuwepo kwake juu ya mgongo wa ardhi, watakuambia ya kwamba hii milima kazi yake ni kuleta insafu, balance kwa ile ardhi ili ipate kutulia, na ili sisi tusipate kuona ule mzunguko wa dunia wa ile ardhi jinsi inavyozunguka. Na iliwekwa milima ni kwa sababu baada ya kuiumba ardhi ni kwamba ile ardhi ilikuwa inataharaki, inacheza, ndiyo akaiweka milima juu yake.
Kuifanya ile ardhi itulie. Ile ardhi ilikuwa inasukwasukwa kama vile chombo kinavyokuwa juu ya bahari kinavyosukwasukwa na mawimbi ya bahari. Kwa hiyo baada ya kuiumba ardhi katika muda wa siku 2, jambo lililofuatia akaja akaiweka milima juu yake ile ardhi. Hii ni geology. Umuhimu wa milima na kazi ya milima kuwepo kwake juu ya mgongo wa ardhi ni kuifanya ardhi iwe katika insafu, iwe katika balance, kwa sababu ile ardhi, ile dunia inajizungusha katika mizunguko yake miwili. Mzunguko wa kwanza inavyojizungusha katika muhimili wake, na mzunguko wa pili inapokwenda ile dunia kulizunguka jua, rotation na revolution. Inavyojizungusha katika muhimili wake, ndiyo ndani yake tunapata sekunde, alafu inakuja kuwa dakika, inakuja kuwa saa, inakuja kuwa siku, na ndipo ndani yake tunapopata usiku na mchana. Na inapotoka ile dunia kwenda kulizunguka jua, ndani yake ndiyo tunapata hesabu ya mwaka mmoja, siku 365 na robo, na ndani yake tukaweza kupata majira ya aina mbalimbali. Aliiweka milima juu yake ile ardhi, ni kuifanya ile ardhi iwe na insafu, balance, ipate kutulia katika ile mizunguko yake inavyojizungusha. Sisi kwanza tusiweze kuona ule mzunguko wa dunia inavyojizungusha katika muhimili wake na inavyokwenda kulizunguka jua, na pia tusiweze kuona ule mtikisiko wa ile ardhi inapokuwa inakwenda. Hii hapa ni geology. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha zaidi na kwa vizuri zaidi katika karne ya 7 kazi ya milima na umuhimu wa milima kuwepo kwake juu ya mgongo wa ardhi.